Watu wa maana kabisa, good love. Watu wa maana kabisa. Salamu safi kabisa. Safi kabisa. Watu wa maana kabisa, watu wa maana. Sawa alaikum. Ndugu yangu kabisa.
Naam, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo bwana inahusiana na kitu ambacho kimetokea huko Instagram. Ni kwamba leo bwana kulikuwa kuna mwaliko ambao ofisi ya Rais Ikulu waliamua kutoa mialiko kwa baadhi ya watu mashuhuri kabisa hapa Tanzania. Nazungumzia watu wote ambao ni famous, wasanii, wanasiasa, waigizaji na watu wengine tofauti tofauti ambao ni mashuhuri. Nikisema mashuhuri namaanisha watu ambao wana majina makubwa, wanaofahamika. Bwana ni kwamba walikuwa wamealikwa leo, walialikwa mpaka wakina Mwijaku na watu wengine kibao. Sasa katika hafla ambayo imeandaliwa na Mheshimiwa Rais ni kwamba moja kwa moja walipatiwa nafasi pia mpaka wasanii wakubwa kama vile Diamond Platnumz, Harmonize na wasanii wengine kibao. Sasa tukio ambalo lime take place na ku take over the internet kwa sasa hivi ndo hilo ambalo nalitazama hapo, ambapo kuna video nyingi tu zimesambaa mitandaoni pamoja na picha zikiwa zinaonyesha Harmonize na Diamond Platnumz wakiwa pamoja. Bwana, hiki ni kitu cha kihistoria tokea Harmonize alivyojitoa katika lebo ya WCB. Bwana, kwa mara ya kwanza kabisa wamekutana na Diamond Platnumz, japokuwa huko zamani kulikuwa kuna mzozo mzito, na moja kati ya vitu ambavyo vilikuwa vina trend zaidi ni kuhusiana na ile scenario ya nipe mkono tushindane. Ilikuwa ni moja kati ya chanzo cha ugomvi ambao ilikuwa ndo piki ya ugomvi kati yao, yani kwamba Diamond alikuwa na ugomvi mzito sana na Harmonize, na at the end of the day ni kwamba Harmonize alikuwa anatafuta amani na Diamond, lakini Diamond hakutaka hiyo issue itokee, na Diamond akamwambia Konde kwamba nipe, wewe unataka kushindana na mimi, nipe mkono tushindane. Then akapanda gari akatimua. Tokea hapo hawajawahi tena kuonana wala kuzungumza chochote mpaka siku hii ya leo. Na hizo siri zote alizitoa Harmonize kipindi alivyoshuka airport mara tu baada ya kutoka Marekani kufanya show. So ni kwamba kwa mara ya kwanza kabisa ni kwamba Diamond na Harmonize wamepeana mikono. Unakumbuka kwamba tukio kama hili lilitokea kipindi kile cha Mheshimiwa Magufuli, Mheshimiwa aliyekuwa rais wa Tanzania marehemu Magufuli, ni kwamba alishawahi kuwakutanisha hawa wote katika meza moja, Diamond, Harmonize pamoja na Alikiba, lakini hatukuona video kama hizi zikiwa zimesambaa. Lakini siku hii ya leo Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Mheshimiwa Rais, amewakutanisha hawa tena katika futari jioni pale Ikulu, na ni kitu ambacho kimemake headline ni kwamba wameshikana mikono, wamesalimiana, wamepiga story, na sio tu hivyo, video zimesambaa pamoja na picha pia zimesambaa za hawa wawili wakiwa wanafanya hilo tukio. Na Mwijaku ndo amekuwa wa kwanza kabisa kuripoti kuhusiana na hiyo issue, na ime make headline to the maximum siku hii ya leo, na page tofauti tofauti zimeripoti kuhusiana na swala hilo. Naweza kusema kabisa kwamba hili ni jambo la kihistoria, na leo tu nilikuwa nazungumza kuhusiana na kitu kama hiki kwamba Harmonize amejitahidi sana kutengeneza amani na wasanii tofauti tofauti. Unaelewa, wakati nazungumzia issue ya Rick Ross kumcheki Diamond Platnumz, ni kwamba Harmonize alikuwa amejitahidi sana kutengeneza amani kati yao. Tukaona Harmonize ana amani au yuko peaceful na Alikiba, na hata katika uzinduzi wa Crown FM ambao ni redio ya Alikiba, Harmonize pia amemsupport, amempongeza, na Alikiba naye pia ameappreciate pongezi za Konde Boy. Lakini pia vile vile ukiachana hilo, at the same time pia tumeona kwamba baada ya hayo kutokea, tukaona tena kwa upande wa Rayvanny, hii tuliona kitambo kidogo. Rayvanny alikuwa na ugomvi na Harmonize, lakini Harmonize amesha sort hayo matatizo yameisha, na leo hatimaye tunamuona Harmonize akiwa yuko Bennett na Diamond Platnumz. Maulid Kitenge amepiga picha na hawa wote wawili, na maanisha kwamba Maulid Kitenge amepiga picha na Harmonize, amepiga picha na Diamond katika sehemu moja, na ni kitu ambacho kiukweli kimewavutia watu wengi sana. Bwana, watu wengi sana mioyo yao imetakasika, lakini of course kama ilivyokuwa kawaida ni kwamba kuna wengine hawajapendezwa na tukio hili, lakini kwa upande wangu mimi mtangazaji hapa Trend TV kiukweli nimevutiwa sana na hii issue ambayo imetokea siku hii ya leo. Umeona bwana, eh? So tumepita katika page tofauti tofauti huko mitandaoni ambapo tumekutana na hizi posti ambapo kiukweli bwana ni moja kati ya vitu ambavyo vimewafurahisha watu wengi sana. Nataka hapa nikuelezee jinsi huu mchongo wote ulivyo, kwa sababu hii issue ilishawahi kujitokeza before, way back, ilishawahi kujitokeza Kwa Sallam SK ambaye ni meneja wa Diamond Platnumz, ambapo tunafahamu kabisa kwamba Salam alikuwa ni moja kati ya watu ambao wana vinyongo kweli kweli na Harmonize, lakini walikutana Zanzibar kule na wakapiga picha wakakumbatiana na nini na mavideo yalisambaa mitandaoni. Lakini siku hii ya leo tumemuona tena kwa mara nyingine Salam akiwa katika meza moja na Diamond Platnumz na watu wengine kibao. Alikiba naye pia alikuwa ni moja kati ya watu ambao walikuwa wamekaribishwa katika dina ya Mheshimiwa Rais, ambapo Mwijaku bwana alikuwepo pale pia na Alikiba. Kiukweli bwana, matukio ambayo yametokea kule ni mengi sana. Tumemwona Jux, tumeona watu wengi mno, umeona bwana, na ni kitu ambacho kiukweli kimewafurahisha watu wengi sana katika siku hii ya leo, na ni issue ambayo ina trend to the maximum. Yani ukipita katika mitandao ya kijamii bwana, huko utakutana nayo, yani hii huwezi kuikwepa mzee. Yani hii ni kwamba everywhere. Mheshimiwa Rais ametisha kweli kweli kuwakaribisha vijana wake na vijana wake kuonyesha upendo kwa heshima yake, na inaonekana kama vile hii issue tayari wamesha sort out, yani hakuna tena ugomvi kati yao. Kwa hiyo kuna watu wengi sana kiukweli wamefurahishwa na hii issue. Nataka hapa nikusomee baadhi ya page ambazo zimeripoti, kwa sababu leo ambapo naweza kusema kwamba leo bwana mambo ni mazito kweli kweli, yani moja kati ya okay, ngoja nicheki hapa page tofauti tofauti, maana kila ninavyozidi kuscroll scroll na kutana na habari mpya. So ngoja tucheki hapa baadhi ya page ambazo zimeripoti, afu tuangalie na maoni ya wadau wana kipi cha kusema kuhusiana na hili tukio ambalo limetokea siku hii ya leo, masaa machache tu yaliyopita katika futari ambayo imeandaliwa na Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan. Okay. Kuna jamaa hapa amepost, ameandika kwamba bwana, mastaa wa Bongo Flava Diamond Platnumz na Harmonize jioni ya leo wamekutana Ikulu jijini Dar es Salaam na kusalimiana kwa kupeana mikono wakati wa iftari iliyoandaliwa na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan na kuwaalika watu mbalimbali wakiwemo wasanii. Harmonize alionekana kamfuata na kumsalimia Diamond aliyekuwa amekaa pembeni ya meneja wake Sallam SK, ambapo kila sehemu ya maongezi yao Harmonize alisikika akimwambia Diamond, nitakupigia kesho, pokea basi. Du, bwana, sio poa. Yani sio poa. Sio poa mzee. Konde kweli amepania hili swala. Kama unakumbuka vizuri show yake ambayo aliifanya mkoani kule, aliiweka wazi kwamba ana plani hiyo ya kumpigia Diamond. Yaani hataki tena matatizo naye, hataki tena kuwe na quarrels kati yake yeye na Diamond. Anachotaka yeye ni kumaliza ugomvi kati yao. Na alisema kwamba atampigia na kweli ameanza kufanya jitihada hizo. Ni kwamba Harmonize kumbe ndo aliye initiate hii conversation kati yake na Diamond. Alimfuata akampa mkono, alafu akamwambia kwamba nitakupigia, pokea. Ina maana kwamba Harmonize amekuwa akimpigia Diamond na Diamond amekuwa akinyuti kuto kupokea simu. Akaendelea hapa kusema kwamba Harmonize alisainiwa katika lebo ya WCB zaidi ya miaka 9 iliyopita, lakini aliondoka kwenye lebo hiyo miaka zaidi ya 4 iliyopita, na toka hapo uhusiano wa hawa wawili ulivunjika. Umeelewa eh? Mambo sio poa babake. Bwana, page nyingine hii hapa. Page nyingine hii hapa wameandika kwamba bwana, hii ni nguvu ya mama, haina mpinzani. Mama Samia Suluhu Hassan amenipa maelekezo na nimeyatekeleza. Watu wa maana kabisa. Diamond Platnumz na Harmonize wanapeana mikono tayari hapa hapa Ikulu. Umeona bwana, huyo ni Mwijaku ndo ameposti na akasema hivyo. Lakini ukiachana hilo pia vile vile ni kwamba kuna page hapa wameandika, wameonyesha tu kwamba huu ni upendo, lakini pia vile vile ni kwamba Maulid Baraka wa Kitenge ambaye pia ni nguli katika upande wa habari za michezo hapa Tanzania ameonekana naye pia amepiga picha na vijana hawa wote wawili, yani Harmonize na Diamond Platnumz, alafu akaandika hapa kwamba vijana wangu kabisa hawa Diamond, alafu akamtagi pia na Harmonize. Umeona bwana, eh? So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Lakini hakuishia hapo, Mwijaku aliendelea tena kuposti picha nyingine akiwa anamuonekana yuko yeye Harmonize, Diamond pamoja na Sallam SK wakiwa wanazungumza mawili matatu. Alafu hapa Mwijaku akaandika kwamba bwana, nguvu ya mama imeonekana leo, Samia Suluhu Hassan leo nimewakutanisha Diamond na Harmonize. Nilisema kwamba hakuna kinachonishinda. Sasa Mwijaku bwana anataka kuchukua credit kwa hiki kitu ambacho kimetokea, anasema kwamba yeye ndiye aliyewakutanisha. Huyo ndo Mwijaku. Akaendelea kusema kwamba bwana, pia vile vile niko na meneja wa Maua Sama Anataka milioni 300. Asante sana Mama Samia Suluhu Hassan. Na pia vile vile ameonekana akiwa pia na Alikiba. Sasa je, Mwijaku angeweza kuwakutanisha Alikiba na Diamond? Kwa sababu Alikiba alikuwa amekaa meza nyingine kabisa mbali na Diamond Platnumz. So lakini kwa kitu ambacho kimetrend zaidi leo ni hilo tukio la Diamond na Harmonize. Harmonize amemfuata Diamond, wamepiga picha na kiukweli imependeza sana. Umeona bwana, imependeza sana. Ni moja kati ya vitu ambavyo vimetrend. Ukiwa kama mdau una kipi cha kusema kuhusiana na hili, weka maoni yako hapo chini katika comment section. Tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment na subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.